Anaweza kuwa Embarambamba, anaweza kuwa BabuGee, anaweza kuwa VickyYoung. Unaona?
Ni mmoja wako watu watatu.
Kwa watu watatu ni mmoja wao.
Mimi nashuku.
Unashuku nani?
Embarambamba.
Hapana. Ah, huyu atarukaruka kwa ngoma zangu.
Embarambamba atachoma.
Eh, jo.
Embarambamba naruka atachoma.
Huyu anarukaruka sana. Sitaki mtu akurukaruka.
Na so huwezi fanya collab na Embarambamba.
Maybe akinihitaji, lakini mimi siwezi kumuhitaji. Mie lugha si feki. Na kwa shetani nishapiga breki. Kwa Mola maisha kiki. Na tena kukuwaza mimi sichoki. Kwenye nafsi yangu sidhikiki. Na kama ni mawazo nipe fegi. Nime black, nime drek, niko feki. Niko kwenye hao mina take to makeki. On the floor mina piga deki. Leta kierere nikuvae teki. Yeah.
Hii ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na msanii na msanii ni Cosyessta. Ni aje msanii? Songa hivi bana. Mbona na wasiwasi?
Yeah.
Msanii mwenyewe ni huyu anaitwa Cosyessta Kenia, na wengine wanaweza sahau msikie ni Kenya, kumbe ni Kenya. Ah, vipi msanii bana?
Ya Kenya, poa sana, poa sana brother.
Ah, mambo inakuwaje?
Niko fresh kabisa.
Mishe.
Ah, ni hapa na pale tu. Yeah.
Oh, so kwa sahii unajishughulisha nani? Juu wakati mwingine last time nikija ulikuwa unauza maji na mkoko.
Mungu ni mkuu, Mungu badilisha maneno. Jana sio kama leo. Leo sio kama jana. Unacheki. Jana nilikuwa vile, leo niko hii. So hiyo biashara zingine nilikuwa nikifanya pale chini za kuuza maji bado naendelea, but si kwa sana vile. Sasa Mungu amenibariki na makazi mingi mingi. Nafanya kazi hapa na pale, riziki napata. Wewe jua tu riziki napa.
Nisije kujua kama ni pesa ngapi hivi.
Ah, pesa uende
Biashara gani unafanya? Acha niwaambie kwanza wajue biashara uko unafanya. Kama mna watch video, mwenye tuko naye hapa ni msanii mkubwa sana, lakini venye yeye ako chini ya maji. Ako chini ya maji na anauza maji. Ya sijui kama hiyo biashara ameacha. Anasema hiyo biashara hapa. Anauza maji na mkoko.
mkokoteni.
Lakini ameacha biashara, ameajiri watu wengine venye anajitetea hapa, na kuna biashara zingine kubwa zaidi ya kuuza maji. Ni kweli msanii?
Ni kweli.
Biashara zipi unajua?
Si unacheki hata hii luku nimepiga. Hii ni baadhi ya biashara zangu. Naelewa nikisema hivyo. Yanauza vitu kama hizi. Mtu akihitaji ananitafuta. Bado na expect kufungua biashara mingi kama salon ya ajiri watu. Pia mimi nikuwe natengeneza mademu makucha, naosha miguu. Hizo ni do. Ya jangu naangalia pesa. Wewe unaweza kataa hela mtu wangu? Huwezi kataa hela bana.
Unajua kazi ni kazi. Bora uende choo.
Yeah.
Choo muhimu.
Ndio hivyo.
Na bibi akule, si ndio? Lakini sijui umeoa kwanza wewe?
Ai, niko na bibi.
Ah, uko na bibi sasa kama unachoma bana.
Eh, jo.
Kuna inaweza kuwa kuna wenye wana watch hapo wanatafuta msanii wa kuwaoa.
Kuwa na bibi sio kuchoma. Ni kusema ukweli uko na sawa, usijisumbue.
Sasa sijaiona msanii mwenye anasema ukweli kama wewe. Ndio maana nakupenda sana na ndio maana nimetoka Mombasa mpaka hapa Nairobi kufanya interview.
Mwanzo mimi najirespect sana mimi kama msanii. Najua wasanii wengi wanaamini kuwa ukiwa na mahitaji kama ya kifamilia na kurudisha nyuma kimuziki. Kwangu mi sioni kama ni hivyo. Mi sioni. Juu mi niko na talanta. Kwani ukioa bibi atakuja achukue talanta yako kweli? Si kuimba unaimba tu. Kama wimbo imekuja unaoimba tu.
Na kuna wale wasanii wanasema wakioa hivyo ndio muziki imeisha. Sasa wewe unaambiaje?
Kwangu sioni kama ukioa muziki ati inaisha. So na hapa ni kwangu, niko na nyumba nzuri. Unaona?
Naona. Sasa ndio maana unasema hutaki mademu, umeoa.
Unajua ukipata pesa kidogo unajipanga nayo.
Unaanza kunywa maji ya chupa.
Ukianza kuringa ndo
Unaomoka kidogo na kunywa maji ya chupa.
Kwangu sikunywi ya chupa, kwangu nanunua maji shilingi 10 mtungi moja.
Oh, na so hapa hii mtaa inaitwaje?
Huku kunaitwa Kaloleni. Kaloleni.
Kaloleni ziko mingi, kuna Mombasa ziko.
Hii ni Kaloleni, Kaloleni ya City Stadium kwa kina King Kaka. Unajua, unamjua King Kaka? Huku ni kwa kina King Kaka. Mimi na King Kaka tunatoka mtaa moja.
Sasa King Kaka namtafuta sana nifanye interview.
Na King Kaka kwao ni pale nyuma, si mbali kutoka hapa. Kwa kina King Kaka na
So ni hapa nyuma ya mtu wa kutushikia kamera, nyuma yake.
nyuma yake hapo ndo kwa kina King Kaka ukienda hivyo kwao ni pale, maybe ukauliza wazazi wake juu mama yake ye uko hapo.
Na tukienda sasa tunaweza mpata kwa nyumba.
Saizi huwezi mpata mpaka maybe umpigie simu mkutane. So wewe ni msanii mkubwa bro. Msanii mkubwa kumpata sio hivi hivi kama venye umepata Cosyessta hapa.
Wewe pia ni msanii mkubwa.
Mimi ni msanii mkubwa, lakini watu ndo wanasema mimi ni mkubwa. Unajua mtu wewe huwezi jiinua useme wewe ni mkubwa.
Wewe huwezi kweli.
Watu ndo wanasema wewe ni mkubwa. Ndo hivyo.
Na kuna ngoma mkafanya na Alvindo, Gwash na wewe sasa. Kuliendaje?
Hiyo ngoma tulifanya nilitarajia itakuwa ngoma kubwa, lakini Mungu akipanga vitu zake ni tofauti na za binadamu. Mimi niliona maybe itakuwa ngoma kubwa, lakini kwa matarajio yangu yalienda ndivyo sivyo. Yeah.
Lakini unajua vitu huwa zinageuka. Unatarajia ziko hivi inakuwa vingine.
Hiyo ngoma ilikuwa na mambo mingi, lakini nashukuru Mungu tulimalizana na hiyo maneno. Sasa ni manza kazi zingine tofauti. Sasa hii kuna makolabo mingi zitakuja, lakini siwezi nikasema hadharani. Juu msanii mwenye niko sure na yeye tunafanya kolabo, ngoma ishatoka. Siwezi nikasema, lakini ni ngoma hatari, ngoma kubwa sana. Inakuja soon. Ni wasanii kama watatu wanne hivi.
Ni msanii yupi kutoka wapi? Unaweza tuambia tu tujue kidogo, juu juu kidogo. Si lazima tuambie jina yake, lakini tuambie msanii anatoka wapi.
Wa kwanza nitoka Kisii. Ni mkubwa sana huko.
Ni nani? BabuGee?
Sio Babuji.
Embarambamba.
Watu wanaweza dhania huenda anaweza kuwa Embarambamba, anaweza kuwa BabuGee, anaweza kuwa VickyYoung.
Ama ni Embarambamba?
Unaona?
Ni mmoja wako watu watatu.
Kwa watu watatu ni mmoja wao.
Mimi nashuku ni Embarambamba.
Unashukuru nani? Hapana. Huyu atarukaruka kwa ngoma zangu.
Embarambamba atachoma.
Jo.
Embarambamba naruka atachoma.
Huyu anarukaruka sana. Sitaki mtu akurukaruka.
Na so huwezi fanya collab na Embarambamba.
Maybe akinihitaji, lakini mimi siwezi kumhitaji.
Embarambamba huyu msanii amesema hawezi fanya kazi na wewe. Unaruka. Anaweza umia, anaweza umia.
Unaweza nipiga mateke jo.
Anaweza umia. Na sasa kutoka Kisii umechagua msanii mmoja, umefanya kazi tayari, imetoka.
Bado tunatarajia itatoka karibuni. Sasa niko na ma issues fulani za kifamilia na sort it out. Nikimaliza ngoma nairusha.
So umefanya audio video bado?
Yeah.
Umepanga kufanya video wapi?
Mombasa.
Mombasani.
Yeah.
Sawa, mimi nawakaribisha sana huko.
Asante.
Na msanii yupi mwingine apart from Kisii, mwingine Kenya, Nairobi hapa?
Mejja. Nataka kufanya ngoma na Mejja.
Mshapanga nini?
Hatujapanga, lakini kumpata ni very simple.
Very simple.
Yeah.
Ni venye hujakuwa serious.
Sijakuwa serious, lakini nikitaka kumpata nampata.
Sasa anaweza taka kujua unaimbaje. Chapa mistari kidogo watu wajue, wasikie vipi waimba. Na Mejja mwenyewe atasikia. Embarambamba mwenyewe unasema akuhitaji, anaweza kuwa anakuhitaji. Akisikia unaimba vizuri fresh.
Unataka ngoma yenye na nataka yenye
Yenye yote yenye unajihisi kuwa unaweza imba kwa mic na kamera hapa.
oh. Mie lugha sifeki na kwa shetani nishapiga breki, kwa Mola maisha kiki, na tena kukuwaza misichoki, kwenye nafsi yangu sidhikiki, na kama ni mawazo nipe fegi, nime black nime drek niko feki, niko kwenye hao mina take to makeki, on the floor mina piga deki, leta kierere nikuvae teki. Yeah. CosyesstaKenia.
Umfanye nini? Umpige?
Nimpige mateki.
Mateke ndio nini? Mateke.
Mateke, mateke yani.
Na sasa nyumbani wapi?
Kwetu ni mbali. Kwetu ni mbali.
Sasa mbali ya wapi? Kila mahali ni mbali.
Siwezi nikasema kwetu.
Hapa na huko pia ni mbali. Ni useme nyumbani wapi?
Kwetu ni huko Kitale, unaenda huko mbele.
Maragori.
No, Maragoli iko Western. Mi si mtu wa Western huko.
Ni oh, ni we ni akina Dufla.
Huko ni Samburu.
Yeah.
Mi ni mtu wa West, huko Kapenguria, huko West Pokot, Kitale ukienda na huko.
So ni Mluya.
Yeah, mi ni Mluya.
Mbona usemi bwana? Unajua ukisema kwenu, ukisema nyumbani ndio mtu wa kwenu pia akiona anakusaidia, anakusupport, anasema kwa msanii ni wa nyumbani.
Kusema wewe ni Mluya. Ndio kusema mi ni Mluya ndio, lakini sijalelewa Western.
Umelelewa Nairobi, Mombasa.
Huko kwenye nakwambia, huko Kitale na huko chini.
Oh, huko ndani. Sasa unajua kuna wasanii, ipo unaweza waambia wasanii wa nyumbani wenye anaweza kuwa na kuwatch.
So wasanii wa Kitale, wa Trans Nzoia County, mi wenu hapa CosyesstaKenia. Support my work, I support your work. Au sio?
Na kuna hao wasanii wanatamani kuimba wakuwe wasanii, na kuna wenye wana na idea yani ya kuimba, hawajui waingie studio aje waanze kurekodi vipi. Unaweza waambia nini?
Jambo la kwanza, huwezi niambia tu ati mimi natamani kuwa msanii. Unacheki, ni noma. Kama una talent au tafuta biashara zingine za kufanya kama kuuza njugu, unacheki, kuchoma mahindi. Lakini usiniambie ati natamani kuwa msanii. Usanii ni talent. So usanii huwezi amka tu leo ati nataka kuwa msanii. Lazima uamke na talent yako, na usanii sio kulala. Si kusemanga tu natamani, unacheki.
Amka, fanya kazi, tafuta pesa, rekodi wimbo wako, kuna watu tu watakusikia. Si lazima utembee ukitafuta usaidizi, yo nisaidie, nisaidie. Hiyo si usanii. Usanii, amka ufanye bidii yako, watu wataona bidii yako na watakutafuta. Au sio?
So hakuna kufikiria naweza imba, kuna wenye wana no, so ni talent, si ndio?
Huwezi niambia ati nafikiria kuimba kama una talent hauna.
Na sasa kutoka TZ msanii upi unaweza tamani kufanya kazi na yeye, ama yani unaona huyu msanii anaimba ako fresh, ako fiti sana?
Tanzania wasanii ni moto. Tanzania jo. As in msanii yeyote yule ambaye ningependa kufanya collab naye. As in baba lao tu Diamond Platnumz ama Baba Levo Chawa Pro Max. Unamjua?
Levo mwenyewe.
Baba Levo Chawa Pro Max.
Si ni kisirani yule bana.
Ndo hivyo, mimi mwenyewe ni kisirani, tukipatana kwa visirani mbili.
Sawa, so tukimalizia malizia, si uambie YouTube nini mtandaoni?
Hii ndo Johncena Silver TV. Subscribe, share, like. Kusubscribe haikukuli pesa mtu wangu. Unajua mtu anaona kusubscribe, anaona ati namkula pesa daily. Kusubscribe ni free, ni kusaidia tu mtu, haikukuli hata bob yako. Go to Johncena Silver TV, subscribe, share. Hiyo tu ni time unachukua, sio do. Ni time tu, yani kaa chini like 1 minute, una subscribe, una share. Go to CosyesstaKenia. YouTube channel yangu ni CosyesstaKenia. Subscribe, like, share. Haikukuli do. Hiyo haikukuli do. Wetu inakukula time yako ni kama 2 minutes, like 1 minute umemaliza hiyo shughuli, unaachana nayo. Subscribe to, you will be blessed, eh? Au sio?
Ya bana, Mungu atawabariki sana.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa shukrani kwa muda pia.
Thanks.
Sawa fresh.
Nawakaribisha siku nyingine. Hapo ndo kwangu.
Na chai.
Chai maybe siku nyingine.
Sawa. Ah, fresh.
Poa, poa.
Ah, safi.
Shie shie, ni CosyesttaKenia manze. Ukitaka kunipata CosyesttaKenia pale YouTube ni CosyesttaKenia. But for now, yani kwa sasa hivi niko Johncena Silver TV. So unajua kawaida ya Johncena Silver TV ni kama kawaida. Hivi sasa leo wamempata msanii kwa jina la CosyesttaKenia. Unanitambua? Enda pale YouTube ni search, utanipata CosyesttaKenia. Then Johncena Silver TV, subscribe this channel, like and share, au sio? Don't touch the dial.